Karibu tena. Idhaa ya Radio Maisha ambayo ni mojawapo ya idhaa zinazokuwa haraka zaidi humu nchini leo imeadhimisha mwaka wake wa saba tangu kuanza kupeperusha matangazo yake. Idhaa hiyo sasa imeorodheshwa nambari 2 kitaifa. Miongoni mwa waliohudhuria sherehe hizo hii leo ni afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya habari ya The Standard, Sam Shollei, watangazaji wa Radio Maisha na maafisa wengine wakuu wa kampuni ya Standard Group. Shollei ametangaza kuwa kampuni ya Standard Group itafungua idhaa ya Kiingereza mwakani.
But we would like, we are ready.
Radio Maisha's biggest strength is teamwork, and that is what has brought us thus far. But I'll be remiss if I didn't mention the support, tremendous support that we've gotten from the management ever since we started after the relaunch. There's been a presence of support throughout, from Joe Munene to the CEO, to the head of marketing, and the COO. And we encourage that support to continue as we endeavor to get to the market leadership position, which I'm very sure we will be occupying very soon.
I want us to celebrate this success, and as we celebrate, let us know that we are a team of winners. Okay. Now, so the work you do helps our business. It has profiled us correctly. We, through Radio Maisha, I think we reach more audience than any of our other media platforms, because obviously radio is everybody. Radio is a wider reach. The impact that you have on our business is massive, and the impact that you have on the audiences in this country is massive. So you do a good job, and I'm very, very